Anasema kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, damu yao itamwagwa kama mavumbi. Sema amina. Kama tumewatangazia siku zote, acheni dhambi, wao wakatenda dhambi mpaka madhabahuni. Manake hao watu lazima Bwana damu yao ataimwaga kama mavumbi. Sema amina. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Yaani kama uko hapa unayetenda dhambi, pamoja na kukukaribia na kukemea na kukufundisha, pamoja na kukuelekeza, wengine mpaka tumetumia na fimbo kukuchapa ili uache dhambi, lakini bado ukawa unashupaza shingo. Biblia inageuka. Sefania anatangaza, nabii anasema damu, sema damu itamwagwa kama mavumbi. Kwa nini anasema itamwagwa kama mavumbi? Anajua ya kwamba wewe ulishupaza shingo, na ndio maana Bwana ataachilia ghadhabu juu yako, ataachilia mateso juu yako, ataachilia hukumu juu yako. Hakuna kitakachoendelea. Kile ulichokuwa unaona kinastawi, ghafla shangaa kinarudi nyuma. Nini? Kwa sababu umetenda dhambi ambayo Bwana hapendi ungekuwa nayo wewe.
Na nyama yao kama mavi.
Anasema na nyama yao itakuwa kama mavi. Halo? Halo?
Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana.
Anasema fedha uliyokuwa unaitegemea. Sema fedha. Dhahabu uliyokuwa unaitegemea haitakuokoa siku hiyo ya ghadhabu. Sio kama unanielewa. Yaani kama nilikuwa na fedha nyingi, nasema kwamba hayo siku pengine kikitokea hiki kitanisaidia hiki, hakitakuokoa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuna watu ambao ngoja niwakumbushe kwenye ile ya uchaguzi. Kuna watu walienda kule wakanunua vitu wakaweka ndani, wakanunua vitu wakaweka ndani, wakasema kwamba kikitokea mimi nitakaa ndani. Nakwambia waliposikia maaskari wanaingia mpaka ndani, nakwambia hata vitu vyao vyenyewe vikaanza kuwakimbia. Wakavikimbia na kuviacha kabisa. Wengine wakakimbilia Zambia, wengine wakaondoka kwenda kukaa porini. Sielewi walikuwa wanakula nini. Fedha yao na dhahabu zao yaani hazikuwasaidia. Wewe muulize mwenzio kwamba hivi siku ile ulikuwa unakula kweli mle ndani? Wakati analia ngugu mlangoni, uliwasha moto. Kuna watu gesi zilikuwa hazipo, kuna watu wengine hata mafuta, yani walibaki mle ndani, yani wanatetemeka kiasi kwamba mpaka yani wanaona yani dunia. Nina mwanangu mmoja yuko hapa anayeshoot hapa, anasema kwamba baba, likitokea tena hili mimi nitakuwa nakimbia mapema, bora niende Sumbawanga. Wewe Sumbawanga na kwenyewe kutatokea. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Kwa pesa yako itakukataa. Maana utapeleka pesa kwenye hospitali zikutibu ugonjwa huo wa kaswende, hata pesa wala zitafanikiwa kutibu. Madaktari watachukua pesa, kaswende itabaki vile vile, wala haitapona. Utabaki unatembea kama utafikiri wamekata nyayo moja za mbele. Sema amina. Na unajua Mungu anakomesha kwa mtu yoyote aliyekuwa ni mtumishi wa Mungu akaingia kwenye mfumo wa uzinzi, Mungu hakupi ukimwi, atakupa manderetere kabisa. Washangaje bana tano wasema mimi saizi gosi gosi kidogo. Wewe unatembeaje? Mimi gosi gosi kidogo. Na ukikuta linapenda kuota moto.